Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika magazeti ambayo nipo nayo siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika mivutano ya kodi kufikia mwisho, machinga kupata vitambulisho vipya, mikopo benki nje, serikali ya kabidhi hati kanisa Katoliki, habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Gachagua basi tena, Bashe malipo ya korosho apitie benki ya ushirika, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Sababu ya uandikishaji kusuasua, kampeni za hamasa kila kona, habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Na kamata gazeti la Nipashe lenye imeandika huku akituhumiwa uonevu kamishna wa ardhi, hatubebi chama, wanasiasa wa mjibu uhalisia una shida, imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Mkulima kuwashtaki vigogo tuhuma kuhusu bei ya pamba, teknolojia mpya TRA kuepusha maumivu walipa kodi, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Wachoma nyumba wazuia zimamoto nyumbani kwa mtuhumiwa wa mauaji, ni bosi dhidi ya dereva bodaboda, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Baka ashusha presha Yanga, ukurasa wa 24, habari kwa undani zaidi. Utumishi yaanika wataalamu wake sugu kwa ukiukaji maadili kazini, kausha damu inavyosababisha msongo wa mawazo, kukimbia makazi. Naibu Rais Kenya augua ghafla, kesi yake yasitishwa. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii limeandika hivi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika serikali kukopesha wa machinga bilioni 18, madaraka viongozi wa mitaa kukoma kesho, bei ya korosho ya wapa mizuka wakulima, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Fursa mikopo ya kilimo za ongezeka, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Sinza kupangwa upya, ukurasa wa 20, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Othman, mawakili tumikieni umma, ataka wathamini kazi badala ya biashara. Serikali kuongeza kasi usimamizi uchumi wa buluu. Gachagua augua shindwa kufika mbele ya seneti. Jaji mkuu aimiza utunzwaji vitendea kazi. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika onyo kwa watumishi wa umma wanaokiuka maadili, bodaboda kusafirisha bure wenye mahitaji maalum kwenda kujiandikisha. Tanzania yajiandaa kurusha satelaiti, vijiji vyote Pemba kupatiwa umeme, ukurasa wa 13, habari kwa undani zaidi. Dr. Makakala ashusha maagizo kwa askari wapya uhamiaji. Serikali yaja na mpango uendelezaji eneo la Sinza. Tanzania kinara Afrika, ajenda nishati safi ya kupikia. Rais Dr. Samia agiza kanisa Katoliki lirejeshewe eneo. Gazeti la Wamachinga lenye limeandika Majaliwa, mifumo ya serikali sasa isomane. Bashe akipa kibarua chuo cha kilimo SUA, ukurasa wa 3. Watu milioni 300 Afrika kutumia nishati safi. Rais Dr. Samia amaliza mgogoro kanisa Katoliki, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanahabari lenye imeandika RC Makonda ahamia Urusi, SGR yageuka mkombozi kwa wananchi, wafanyabiashara Dodoma, watu milioni 30 kutumia nishati safi ya kupikia barani Afrika mwaka 2030, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Serikali kutumia shilingi bilioni 600 ujenzi wa miradi ya usafiri wa maji Kigoma, habari ukurasa wa 3. Rais Samia amaliza mgogoro wa kanisa na serikali, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Majaliwa hamasisha Watanzania kwenda kujiandikisha NIDA. Gazeti hili la Mwanahabari ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.